Katika pumzi hiyo ni kwamba Profesa George Magoha alikuwa msimamizi ambaye hakutaka mchezo kwenye kazi, akisisitiza kwamba maisha ya watoto wa Kenya yalikuwa mikononi mwake na ilimpasa awe mkali ili kuhakikisha kwamba sekta ya elimu haikumbwi na misukosuko. Lakini mara kwa mara alionyesha upande wake mwingine ambao ulikuwa na ucheshi kutokana na vitendo na hata matamshi yake. Leila Mohammed anamwangazia mwalimu, daktari na kiongozi aliyejitoa mhanga kuitumikia taifa katika sekta ya afya na elimu kwa miongo zaidi ya mitano.
I, George Albert Omore Magoha, having been appointed a cabinet secretary in the government of Kenya,
Alipoonekana hadharani, Profesa George Magoha alikuwa mwenye sura ya kazi na matamshi yake yalikuwa makali, hasa kwa waliokosa kujukumika kazini ipasavyo.
Niliona bishop hapo atuombee. Yuko hapa. Toa shetani kwa nyumba.
Mara kwa mara alitabasamu hadharani au hata kucheka kwa sauti, jambo ambalo lilifurahisha nafsi yake ilipotokea.
Common entrance examination in 1963. Are we together?
Kabla ya kukabidhiwa mamlaka kama waziri wa elimu, Magoha alihudumu kama mhadhiri chuoni, jambo ambalo hakukosa kujipiga kifua kwamba aliwahi kuwafunza madaktari wakuu nchini, hususan wataalamu wa upasuaji.
I now regret he had told me to go to Stanford to study business much earlier. And I said, no, I'm a professor. What do you think I'm going to learn there? But eventually when I went to the University of Stanford and came back, the result is that tower.
Akiwa naibu chansela chuo kikuu cha Nairobi kati ya mwaka 2005 na mwaka 2014, Magoha alitekeleza mabadiliko ambayo amesema yaliboresha huduma zinazotolewa huko na vilevile mandhari.
So you're not coming into a field that is new to you.
Alipopokezwa wadhifa wa waziri wa elimu, alisimamia mfumo wa elimu wa CBC na kuandaa taifa kwa masomo ya sekondari junia, ambapo alizuru taifa zima kuangazia na kusimamia ujenzi wa madarasa. Aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa NEC na ni hapo ambapo alikaza kamba na kukabiliana na suala la wizi wa mitihani na kushirikiana na Waziri Matiang'i kulinda usimamizi wa mitihani hiyo.
You don't have to go and become something else because you can't pass mathematics. Unajua pale iko. Hebu ongea na yeye, we want to go there now quickly.
Matokeo yalipotangazwa, aliruka mitaro ya maji taka kwenye mitaa ya mabanda kuwatafuta wanafunzi aliohisi ilikuwa ni muhimu yeye kuwapeleka shuleni.
Create space for this child.
Magoha hakujali alikokuwa au hali ya anga, mvua iliponyesha au jua ilipowaka, alivalia suti zake bila kuchoka na kuhakikisha kwamba jukumu lote alotakiwa kutekeleza alivalia rasmi.
How can a Starehe boy be arrogant? We were trained to be servant leaders.
Wengi waliotangamana naye walimpa jina la Buffalo kwa ukakamavu wake kwa kusukuma kazi na kutokubaliana na yeyote aliyefanya mzaha.
If you want me to serve political interest, with all due respect and humility, I am the wrong person for that appointment.
Alikataa kujihusisha na siasa za siku hata wenzake waliposhiriki kwenye kampeni. Alisisitiza kwamba jukumu lake ni kwa wanafunzi wa taifa na atajitahidi kufanya kazi hadi siku yake ya mwisho kazini. Japo alikuwa mwenye kutaka majukumu yaliyokabidhiwa kufanyika bila ya matatizo, alionekana kukabiliwa na changamoto katika kusakata rumba. Alicheza alivyoweza na kuifurahisha nafsi yake bila ya kujali watakaokisema wengine. Leila Mohamed, NTV.